Wewe ni mzuri tu wakati uko ground, but ukishatoka, ukishaumia, watatafuta replacement tu.
Maadministrators wa ball wananyanyasa wachezaji, ni wa selfish, wanataka kurun interest zao na wanataka kuexploit wachezaji.
Kulingana na maagizo ya daktari, nilikuwa nimekaa sana na hilo jeraha na ilikuwa inaweza niletea complications.
Gor Mahia ni responsibility yao kumtibu Philemon. Mahali hii story inageukia inakuwa ni ya Nick Mwendwa. Ni kama tu kila kitu kwa hii nchi ya mpira ni Nick Mwendwa, hata nikivaa suti ni Nick Mwendwa, hata ikikuwa ni nini Nick Mwendwa ndio hiyo shughuli.
Kiwa alikuwa na jeraha, inakuwaje alikuwa fielded huko? I mean, tuambiane ukweli, tuache hii utoto, mambo ya utoto, mambo.
Philemon Otieno almaarufu mitaani Baba Dogo, kaunti ya Nairobi kama Mbish, ni mchezaji wa Gor Mahia FC na timu ya taifa Harambee Stars. Taaluma yake iling'aa wakati alipoteuliwa katika kikosi kilichowakilisha Harambee Stars katika michuano ya kombe la bara Afrika kule Misri mwakani. Lakini wiki 3 tu baada ya michuano hiyo, Philemon Otieno aliomba usaidizi kwa umma. Kilio chake mitandaoni kilinipa wasiwasi. Karibu katika makala haya ya wachezaji wazalendo, Tasnia Ubarakala. Mimi ni Andenga Wa Odinga.
Mimi niliumia tukicheza qualifier za CHAN against Tanzania pale uwanjani Kasarani. Since then mpaka saa hii sitaki kuongelea yaliyofanyika. Na nawashukuru wenzangu, wachezaji wenzangu wale ambao walinisaidia na familia pamoja na marafiki. Nilifanya hivyo kwa sababu kulingana na maagizo ya daktari, kwa nimekaa sana na hilo jeraha ilikuwa inaweza niletea complications. Kaweza kuchangisha pesa kadhaa nami na ile pesa kidogo nilikuwa nayo nimesave, nikaweza kufanyiwa upasuaji. Na
Beki huyo wa Kogalo alionekana kuwa mwoga. Ni mchezaji ambaye kwamba ana matumaini ya kupona haraka ili arejee tena katika kikosi cha timu ya taifa. Kwa hivyo inaeleweka, labda aliogopa kudhalilishwa na FKF iwapo atazungumza ukweli waziwazi. Ukweli huo ni kwamba alikuwa anateseka kwa sababu hakuna aliyejitokeza kugharamia matibabu yake hata baada ya kuonesha uzalendo kwa kuichezea timu ya taifa. Lakini swala nyeti lilisalia kuwa ni jukumu la nani la kumtibu Philemon Otieno. Ilinibidi sasa nitafute rais wa shirikisho Nick Mwendwa atuweke mwanga.
First, Philemon hakuumia akicheza AFCON. Na aliumia akiwa kwa klabu yake, ndiye akaja kwa national team akawa na aggression. Sheria za football. Ushawahi sikia Arsenal siku moja inaambia FA watibu mchezaji wao? Kwa nini? Kwa sababu sheria ya football inasema hivi, club ndiyo inafaa kushughulikia mchezaji mambo ya health, sio national team. National team sisi hufanya tu kwa sababu ya solidarity ya football. Gor Mahia ni responsibility yao kumtibu Philemon. Kwa sababu ya nini? Tukifanya club licensing walileta medical report. Kasema iko sawa. Mahali hii story inageukia inakuwa ni ya Nick Mwendwa. Ni kama tu kila kitu kwa hii nchi ya mpira ni Nick Mwendwa, hata nikivaa suti ni Nick Mwendwa, hata ikikuwa ni nini Nick Mwendwa ndio hiyo shughuli. Tuelewe sheria inakaa vipi, na wewe ni mchezaji, ni vizuri ukiangalia sheria.
Matamshi yake rais wa FKF yalimchukiza afisa mkuu mtendaji wa Gor Mahia Lordvick Aduda.
Kabla timu kuondoka hapa kuelekea mazoezini ya matayarisho kule Ufaransa, wote walifanyiwa medical check-up. Kiwa alikuwa na jeraha, inakuwaje alikuwa fielded huko Cairo? I mean, tuambiane ukweli, tuache hii utoto, mambo ya utoto, mambo mingi ya kukana vitu ambayo hata uelewi. Ni vipi mchezaji ana jeraha anapatiwa nafasi kuchezea timu ya taifa? I mean, si tuambie jambo lingine ambalo zinaweza kueleweka. Rules governing Kenyan football 9.2 Welfare of the players. The FKF must ensure that all players have adequate medical and other insurance for any injury, illness or accidental death during the period of duty with Kenya national team. A qualified medical doctor must accompany a Kenya national team to all foreign trips. The FKF is responsible for all expenses related to the general welfare, training, accommodation, food, travel, or other national team allowances or benefits of the players during their agreed period of duty. Mimi niliwaandikia barua shirikisho nikawakumbusha ya kwamba waharakishe mambo ya kutibu mchezaji. Barua haikujibiwa.
Ilinibidi sasa nizamie maktabani na kuanza kufuatilia historia ya wachezaji kandanda nchini Kenya, haswa wale ambao waliacha kucheza ghafla. Tasnia ya mchezo wa kandanda nchini na taifa letu kwa ujumla limegeuka kuwa la ubarakala. Wakati wachezaji wanapoonyesha uzalendo, ubarakala ni kinyume cha uzalendo. Nilianza na mwaka wa 2013. Joseph Apindi, mchezaji wa zamani timu ya taifa Harambee Stars, alifutwa kazi na timu yake wakati huo KCB.
2012 mwaka vile nilipata jeraha, nilikaa karibu kama ngapi, kama tatu, nikifuatilia vile watu wanaweza nitibu na nini vitu kama hizo. So nikingojea nitibu, cause ilikuwa ni kitu ilikuwa inahitaji operation. So walinipeleka tu hivi hivi hivi, ilikuwa ni around no, September. So by the time nilikuwa nakuja kujua sitatibiwa, ni ile wakati nilikuja nikapewa barua ya contract yangu imekuwa terminated. Nilikuwa nimebakisha mwaka mmoja kwa nini contract. Hapo ndio nikahangaika hangaika nikitembea kwa maofisi huko nikiuliza hayo watanisaidiaje, sababu afadhali hata kama watanichuja kwenye team wanichuje kama umenitibu niende nitafute mahali pengine. So hapo nilizungushwa karibu mwaka mzima ya 2013 yote. So hakuna msaada wote yenye nilipata kwao. So ndio nilikuwa nikishinda kwa ofisi za KCB. Sijafanyia upasuaji mpaka leo. Hiyo ndio ilifanya nikaachana maneno ya mpira. Contract ile nilisoma haikuwa na kitu yote kuhusu bima. Ile yenye nilisign haikuwa na kitu yote kuhusu bima.
Aliyekuwa meneja wa timu hiyo kwa wakati huo Joseph Okal alionekana kuwa na mchezo wa paka na panya. Nilipotaka kumhoji alinihepa, simu hashiki tena. Meneja wa sasa ambaye niliambiwa tu jina lake ni Bramwell, naye pia alikataa katakata kushika simu zangu pia. Mapema mwaka huu mwezi wa Januari nilikutana naye aliyekuwa mshambulizi wa Mathare United FC Roy Siamba mtaani Kaloleni, kaunti ya Nairobi.
Kwa Mathare kutoka 2012 mpaka 2016 nilipoumia pale Nyayo Stadium kucheza na Tusker, niliumia nini, tukaenda tukapata na daktari Kijabe anaitwa Dr. Mbugua, akatoa advice tufanye operation ya ile meniscus ya kwanza tuweze kurepair ile damage ya right knee ligament ya kwanza. Then after hapo nikaanza kwa mambo mingi between mimi na Mathare, wakaanza kupiga, alikuwa anasema kuna pesa that particular time, alikuwa hana sponsor 2016 ya. At first waligharamia ile ya kwanza, then niliporudi operation ya pili hiyo kuclear ile infection, nilikaa hospitali karibu 8 weeks, hakuna hata official moja alikuwa akakuja isipokuwa daktari anaitwa Wycliffe wa national team doctor. Then bill ikakuwa around 400,000 ama 450,000. Then Skengo kudischargiwa, ikakuwa tuna communicate na watu wa Mathare, mtu ana head finance of which Jackton Obure. Then hiyo 450,000 akasema hawezi lipa juu anasema at negligence ilikuwa part of kwa watu blame hospitali. So ikabidi mimi nimemalizana na yule daktari alikuwa ananitibu anaitwa Dr. Mboga, akofa offset hiyo bill through means zake na ways zake. Na Obure Mathare kwa 450,000 nilipaka kitu kama 16,000 peke yake. Klabu yenyewe ilikuwa na shirt sponsor ya Britam. Britam mwenyewe ni kampuni kubwa insurance hapa Kenya. Hakuna insurance, unashangaa. Kuna medical kit ina cater for wachezaji wakiumia, ilikuwa ukiumia unakata la 5-6 weeks unaambiwa do hakuna at that particular moment, ungoje do itafutwe chango sijui kutoka wapi. So ma administrators wa ball wananyanyasa wachezaji, ni wa selfish, wanataka ku run interest zao na wanataka ku exploit wachezaji. Kama Mathare ile timu ya watu wawili, ile timu ya Bob Mundo na Jackton Obure peke yake, wanafaidika peke yake wale watu wawili. One particular season walikuwa na sponsors kama watatu, wana Britam, wana Brighton, wana Betway, wana sijui nini, lakini wanapata mambo kuchelewa, ikishafika mwezi wa sita hakuna ganji. Lakini mwezi sema na ukisema ni kama utakasigitiwa ama ni maana wanapata Mathare mara mingi wanakuwa na vijana wadogo wengi wale wanaanza control, wanaanza suppress, hawezi express mind yao ama opinion yao.
Alionekana kuwa na ghadhabu na mwenye hasira. Bangura anavyojulikana mitaani alijutia taaluma yake. Kidole hiki cha lawama ambacho kimeelekezewa Mathare United kilifanya ni mtafuta afisa mkuu mtendaji wa timu hiyo Jackton Obure.
Kesi ya Roy Siamba tulimshughulikia. Saa zingine hatuna pesa na mchezaji anaamua ajishughulikie. Wakati alifanywa matibabu, wale madaktari walifanya mistake, tulilipa ha, lakini akaambiwa arudi. Unajua mimi sio surgeon, mimi nililipa. Nitakuletea risiti za Roy Siamba, matibabu yake. Whatever ilifanyika na Roy Siamba ni kulikuwa na problem na matibabu yake, sio Mathare United. Kulipa tulilipa. Shida ilikuwa ni ile mistake ilifanyika pale ambayo iko inahusiana na Mathare United, already ilikuwa imemtoa kwa mpira. Na unaona contract yetu pia inasema vizuri, kukiwa na shida ya mchezaji kama ako na permanent nini nini, then tunamwachilia kama club kwenye contract iko. Lakini naweza kukuhakikishia kuwa Roy alitibiwa, alishughulikiwa. Wakati alirudi na contract yake bado ilikuwa ina run, alikuwa analipwa half salary.
Kutoka Mathare United nikaenda zangu Sofapaka. Eugene Asike, beki wa timu ya taifa Harambee Stars na Tusker FC kwa sasa, msimu wa 2014-2015 alivurugana sana na mwajiri wake wakati huo Sofapaka FC.
Wengine wachezaji inabidi wameacha kucheza mpira juu ya injury, club haitaki kusimamia mchezaji bill.
Mchezaji inabidi aingie kwa mfuko wake ajilipie bili za hospitali, na haifai hivyo, inafaa wachezaji wote wakuwe na medical card. Ilikuwa nivute nikuvute pale Super. So nikakuwa patient na hao, tulikuwa tunasikiza na president, tunaongea, wanasema wanalipa, but kuna pahali ikafika nikafika mwisho. Pesa saa zingine za kuwa shida, but hapa ndo sasa pia nauliza KEFWA wanatusaidiaje kasi wachezaji. Juu wachezaji walijitolewa kwa uwanja, so tena wakipata injury tena unafanywa kama wewe si mtu muhimu, si mzuri.
Shida ilikuwa wapi lakini? Afisa mkuu mtendaji wa Sofapaka FC Bwana James Ambajo alijibu mashtaka hayo.
Saa zingine utapata ni pesa mingi sana ambao wachezaji hao wanaweza kuwa wanadai, na kiukweli mpira wa Kenya bado iko chini. Ukisema utoe milioni 2, milioni 3 patie mchezaji moja, inamaanisha tumezamisha klabu. Kwa hiyo msimu hatutaweza kusimama vizuri. Ndio saa zingine unaona ile kukataa, tunajaribu kuongelesha mchezaji. Ndiyo matatizo yamekuwa, lakini kiukweli hela ambayo tuko nayo ni kidogo. Tunaongea nao, lakini unajua ukishasikia kuna hela ambayo una haki ya kupata, mara nyingi mwanadamu unaanza kudondoza mate, ni vigumu sana uweze kukubali. So wachezaji hao tunajaribu, huwezi tu kataa mchezaji wako hivi, lakini unamweleza japo tuna matatizo, ulipata jeraha, tafadhali tuelewane kitu kidogo, lakini hiyo ya chini ya meza wala chini ya maji hawataki. So pia sisi tukiona ni hela mingi ya kwenda mamilioni, kiukweli inakuwa ni vigumu sana. Lazima tutavurutana, si ati kwamba tunataka kwa ajili, kuna wengine wanacheza na wanatarajia malipo baada ya kufanya shughuli.
Kuna kirindanda katika mchezo wa kandanda, kuna lugha gongana hapa, anayelaumiwa na anayelalama. Ilinibidi nimtafute mwanasheria sasa, manake hali hii hata mimi inazidi kunizengua. Elvis Majani ni wakili wa michezo.
The only way you'll be respected by these clubs and the federation ni when you stand for your rights. Jua haki yako, usiogope, kuwa focused. Kandarasi soma kabla hujasaini, makinika, tafuta wakili apitie. Swali ambayo nitakuuliza tena pia mimi.
Naam.
KEFWA wako wapi? Jukumu la KEFWA, hiyo ni union. Wanalipwa grant na FIFPro. Kazi yao ni kuelimisha wachezaji wajue haki yao. Kazi yao ni kutafuta wakili ambaye atarepresent wachezaji.
Anavyozungumza Majani, huenda labda wachezaji kandanda nchini Kenya hawajui sheria wala haki zao. Jukumu la kuelimisha wachezaji hawa kulingana na wakili Majani ni la KEFWA. Nilimtafuta mchezaji wa zamani timu ya taifa Harambee Stars James Situma. Kwa sasa ameshastaafu ndiyo, lakini ndiye mwenyekiti wa chama ambacho kinalinda na kutetea haki za wachezaji kandanda nchini almaarufu kama KEFWA, ama ukipenda Kenya Footballers Welfare Association.
Kama kesi ya Philemon pia kama KEFWA tulichangia kumtibu. Kati ya Gor Mahia na ya FKF kuna mtu mmoja asemi ukweli, kwa sababu Gor akisema kwamba okay aliumia national team. National team wakisema kwamba mchezaji alikuwa ameumia. Swali ni kwamba mbona mlichukua mchezaji ameumia mkamleta national team? Kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wako salama, wangepewa nafasi wacheze. Kama mpaka alicheza inaonyesha alikuwa sawa. Kocha mgani atacheza mchezaji kama ana injury? Mtu mmoja asemi kweli. Viongozi wa vilabu hawajui wanafanya nini. Kwa sababu kwanza mpira, mimi nacheza mpira kulipwa. Hiyo ndio kazi. Sasa unapata wakati nafika mpaka mahali naitisha mshahara wangu, inaonyesha kwamba kama mwajiri ushafail. Mentality ya viongozi wetu ni mbaya sana. Hawajachukulia mpira kama biashara. Tunapanga, tunataka kama tutapata fursa ya kukalisha pia machema nchini. Kisha kwamba hii ni kazi na mchezaji kuitisha haki yake si kwamba ni politics.
Ninapozidi kudadavua hali hii ya kizungumkuti ambayo iko katika hali za wachezaji kandanda nchini Kenya na afya zao, kikubwa ni kwamba kuna bidii ya kutafuta hela bila kujali maisha ya baadaye kiafya. Patrick Ngusale ni daktari wa wanamichezo klabu ya AFC Leopards.
Late diagnosis inafanya mchezaji anakaa nje kwa muda mrefu. Jambo la kwanza, ningependa kila mchezaji achukue NHIF card. Saizi NHIF inasaidia sana. Utapiga x-ray, utapiga MRI, hata operation italipa kiwango kubwa ya operation. If we don't make a diagnosis early enough, then you will delay out because we don't know what you're suffering from. Ukiwa na NHIF, NHIF ni 500 kwa mwezi. Take the initiative yourself. Jambo likitokea, kuna mahali tunaanzia. Na zile vilabu ziko na uwezo, hata kama national team for example, nataka na wachezaji wakienda national team wanachukuliwa bima because football or a sport is high risk sport. So ni muhimu ujue lolote linaweza kutokea. So lazima ujipange. In the event something happens, what do I do? Lakini ukiwa na bima, at least uko na mahali unaanzia. Na washauri clubs and all sports organization, wachezaji wakuwe na bima.
Anavyozungumza Daktari Ngusale, hali iliyoko ni ya tahadhari kabla ya hadhari, lakini kumbukwe kwamba matibabu nchini Kenya yana gharama.
Geoffrey Mwangi ni afisa mkuu mtendaji wa hazina ya bima ya kitaifa almaarufu kama NHIF.
One, we have in and outpatient cover, whereby we offer it through capitation, whereby you have to select your preferred facility where you need to seek medication. Inpatient cover, we have one on the hospitalization, where we pay a daily rebate. Two, we have other aspects that we offer alongside, but where we have gaps, yes, indeed, we do have a foreign treatment package. We have something we run called a HISP, that is Health Insurance Subsidy Program. For us to say that we have attained a universal health coverage, those who are able to pay premiums on themselves should pay. The unfortunate people in the society, the government should come and fill up the gap.
Inaonekana kwamba kumekuwa na hali ya kutojua miongoni mwa baadhi ya wachezaji kandanda nchini Kenya. Twairi Muhdin ni mkurugenzi wa michezo katika timu ya Bandari FC. Pia amewahi kuifunza timu ya taifa Harambee Stars na kwa sasa ndiye mshauri wa kiufundi wa makocha katika shirikisho la kandanda nchini FKF.
Mkataba huwezi kusain wewe mchezaji peke yako ukiwa uelewi. Watu wanafurahi labda wakishaona ile pay ni ngapi, unaona hapo labda laki, 150,000, 200,000, na kuna vipengele labda vya kukufunga pale, vya kukuharibia career yako humo humo ndani. Ningependa wachezaji wengi wajaribu kuhusisha wanasheria. Kwa hivyo na wachezaji waangalie nyuma, wajifunze kutoka na wachezaji wao ambao wamewatangulia, wale ambao wameharibikiwa kwenye mambo kama hayo ya mikataba ya nini ya majeraha, unatemwa na timu ambayo sio haki iliyo kweli. Husisha mtu ambaye anajua zile sheria akusaidie, yani asome vile vipengele akueleze alafu.
Wakati mchezo wa kandanda nchini Kenya unazidi kudorora, mataifa jirani kama vile Tanzania, Uganda na taifa la kidemokrasia la Kongo yanazidi kunawiri. Wachezaji wetu mahiri nao wanazidi kuhamia mataifa mengine huku ligi yetu ikisalia kibonde tu. Masuala nyeti ya saa unapozingatia afya ya mchezaji ni mojawapo wa vikwazo, ukiongezea uchache wa hela ambazo ni chukizo kwa wachezaji. Kwa mfano, timu ya taifa Harambee Stars haingeweza kutenga hata shilingi milioni 5 pekee kati ya zile 244 walizokuwa nazo ili kugharamia dharura za kiafya kama vile majeraha ya wachezaji wakati huo walipocheza michuano ya AFCON. Timu ambazo zinashiriki ligi kuu nchini KPL inakuwaje baadhi zinaruhusiwa kushiriki bila bima ya wachezaji huku mikataba yao ikikatizwa tu ghafla? Jinsi mambo yalivyo katika hali za wachezaji kandanda nchini Kenya, sasa ni jukumu la mchezaji mwenyewe amakinike kabla ya kujitosa katika taaluma hii ya uhalili ama ukipenda celebrity status kwa lugha ya Kimombo. Afya yako na maisha yako ndio utajiri wako. Nimekuwa wako Andenga Odinga katika makala haya ya wachezaji wazalendo, tasnia ya ubarakala.